Serikali itatoa ulinzi kwa wakazi wa eneo la Kasarani, eneobunge la Lungalunga huko Vanga, ambao wana hati miliki za ardhi na ambao wametoa hiari kufanyiwa utafiti wa madini na kampuni ya Base Titanium. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana kina cha hayo.
Ni katika kikao kilicholeta pamoja wakaazi wa Kasarani, serikali kuu na maafisa wa Base Titanium, ambapo naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Lungalunga Joseph Biwott ametoa hakikisho la ulinzi kwa wakaazi walio na hati miliki kufanyiwa utafiti wa madini na kampuni ya Base Titanium.
Unajua kama serikali, it is my duty to make sure that an investor kama Base Titanium is given a conducive environment to invest. Naona kama serikali pia lazima nihakikishe kwamba during the process of investment sheria lazima ifuatwe na kila mtu ako na haki yake. Mwenye atasema kwamba nataka shamba yangu iangaliwe, ako na haki iangaliwe. Mwenye atasema kwamba shamba yake sitakubali mambo ya utafiti iendelee, ako na haki hivyo. So I'll make sure that I have enough, mine is enforcement. I'll enforce the law vile kila mtu anataka.
Maafisa wa kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium wakiongozwa na Pius Kasim wakisema kwamba hawana nia ya kunyakua ardhi za wenyeji, bali watawafanyia utafiti waliohiari kufanyiwa utafiti wa madini.
Tukienda kwa shamba ya mtu na aseme hataki, tutatii.
Sasa hivi tuko katika stage ya kutafuta ama kufanya utathmini ya madini. Baada ya hapo sasa, ikiwa tutagundua kama kuna madini, hiyo itakuwa ni kiwango chingine ambacho itabidi sasa tukae na mwenye shamba tukubaliane, hii shamba utatuuzia kwa pesa ngapi, lakini hiyo labda ni miaka 3, 4, 5 mbele inayokuja. Kwa sasa tunafanya utafiti, hakuna mtu atakayehamishwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakaazi wa Kasarani wanashikilia kwamba kamwe hawataruhusu kufanyiwa utafiti na uchimbaji wa madini na kampuni ya Base Titanium.
Zoezi la utafiti wa madini kwetu hatukubaliana nalo, kwa maana hatukuhusishwa kikamilifu.
Hatukubaliani na hii, hatujaambiwa tutalipwa nini.
Sisi hatuko tayari na machimbo yale ya madini, wao warudi kule kule, watuache sisi na Kenya yetu.